Karibu sana mwisho wa reli, karibu sana CCM Lake Tanganyika hapa hapa Ujiji Kigoma. Karibu sana katika uwanja wenye historia kubwa na mpira wa Tanzania. Karibu katika mchezo wa maamuzi, karibu sana katika mchezo ambao umeshika hatma ya timu mbili ambazo zinashiriki ligi ya Championship. Kwa mbali kabisa utakuwa unaliona ziwa Tanganyika. Hii leo ni Mashujaa Football Club dhidi ya African Sports Football Club, ikiwa ni mwendelezo wa ligi ya Championship Lake Tanganyika Kigoma. Karibu sana katika moja kati ya mchezo muhimu kweli kweli, kila timu ikiwa inatafuta nafasi ya kujiweka vizuri kucheza playoff, lakini tofauti tu ni kwamba moja inakwenda kucheza playoff ya kuelekea ligi kuu Tanzania bara msimu ujao, lakini nyingine inakwenda kucheza playoff ya kusalia katika ligi ya Championship msimu ujao. Hao nawazungumza ni Mashujaa ambao wanatarajia kwenda kupata nafasi muhimu kabisa kwenda kucheza playoff dhidi ya African Sports ambao msimu huu wanasuasua kweli kweli na wanahitaji matokeo muhimu katika mchezo wa leo ili kubaki na kusalia, kama si kucheza playoff ya kusalia ndani ya ligi ya Championship.
Kabisa kabisa kabisa, ni kweli, ni kweli. Ukiangalia nafasi waliopo African Sports wako nafasi ya 13 katika michezo yao 26 wakiwa na pointi 23, na ikumbuke kwamba tu kwa faida yule mtazamaji ni kwamba mchezo unaofuata wanacheza na Kitayose, ambapo Kitayose mchezo wao wa weekend hii wameshinda goli 1-0 dhidi ya Mbuni, na hamasa ni kubwa kule. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kwao na ni michezo migumu ambayo wanakwenda kumalizia hawa African Sports katika mchezo huo, na huu ni mchezo muhimu pia kama nilivyosema kwa Mashujaa, kwa sababu Ken Gold amewashusha jana katika mchezo wake, ameshinda pia goli 1-0 na amekuwa juu yao kwa pointi 44. Mashujaa wanabaki nafasi ya 5 na pointi 43.
Mashujaa hao, kikosi ambacho kinaanza kwa siku ya leo chini ya kocha Rashid Idi Chama, ameamua kumwamini Hashim Musa katika milingoti mitatu, wakati Shadrack Amos Ntabindi pamoja na Asanga Stallone Mwaka Libule wamecheza katika pacha ya ulinzi na Rajab Ramadhani Kibela akicheza mbavu ya kulia na mbavu ya kushoto ni Rashid Lupita Hamis. Kwenye sehemu ya kiungo Sweetbat Charles Amlima pamoja na Idris Mohamed akiwa anasaidiana kwa uzuri kabisa na Mohamed Haji Hamis. Eneo la kushambulia yuko Germanus Josephati ambaye ana mabao 7 mpaka hivi sasa. Chembes yupo pia Moses Mganda na Athumani Dunia Ramadhani. Hao ndio wachezaji 11 ambao wamepata kuaminiwa na kocha Rashid Chama, lakini katika bench yuko Baheri Mwishe, yuko Azizi Sibo, yuko Shamte Hassan, Mohamed Juma, Amani Katunka pamoja na Rashid Njete. Hawa ndio ambao wanaanzia katika mbao ndefu kwenye mchezo wa leo. Wakati hao ni Mashujaa sasa wa wenyeji wa mchezo wa leo, ndio kikosi chao namna ambavyo kilivyo, wenyewe wakiwa pata nafasi ya kuanza, na hiyo inakupa nafasi ya kutabiri na kuona kwamba wameamua kuanza na kile kikosi chao ambacho wanakiamini zaidi.
Kabisa ni kikosi ambacho kimekuwa kikianza mara nyingi sana isipokuwa Mohamed Haji Hamisi maarufu kama Demba Ba, ambapo ndio jina lake maarufu hapa mkoani Kigoma na ndani ya Mashujaa, yeye ndo ameingia akichukua nafasi ya Abihudi Mtambuka ambaye ni majeruhi anakosekana katika mchezo huu wa leo. Lakini wengine wote ni wale ambao wamekuwa wakianza mara nyingi sana, na mfumo ambao unauona mwalimu anaenda kutumia mfumo wa walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu katika eneo hilo la ushambuliaji.
Picha ya kumbukumbu kwa wenyeji Mashujaa, pose wameliweka hapo kuashiria kwamba leo ndio leo.
Kabisa kabisa. Kabisa hiyo ni moja ya picha za kumbukumbu kuonyesha kwamba tarehe na mwezi huu wa 5 imepigwa mbugi kati ya Mashujaa FC dhidi ya African Sports kutoka kule Tanga, wana Kimanumanu. Kumbuka kwamba bwana African Sports na Mashujaa wanapokutana, Mashujaa hawajawahi kushinda Tanga wala African Sports hajawahi kushinda Kigoma na haijawahi kutokea sare.
Hawa ni African Sports wana Kimanumanu. Kocha Musa Omar ameendelea kumwamini Amani Rajab katika milingoti mitatu, wakati sehemu ya kushambulia hii leo yuko Hussein Amiri, Swaleh Shomari, lakini pia katika sehemu ya kiungo Mohamed Mgunya naye yupo fundi kweli, na Saifu Bihak yupo mbavu ya kushoto Hamis Amiri na mbavu ya kulia pia ni Mbindi Rafael, wakiwa wameaminiwa na kocha Musa Omar katika kikosi cha wachezaji 11 ambao wameanza. Wakati katika bench hawa hapa ndio ambao wapo katika mbao ndefu: Peter Satieli yuko, Mkami John yuko, Salim Shedimo, Ramadhani Wilson pamoja na Ibrahim Masud.
Mgunya ni mmoja wa wachezaji wazuri sana katika eneo la midfield, pressing nzuri sana lakini pia uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu kutoka eneo la katikati, na amekuwa na uwiano mzuri sana pindi timu inapokuwa haina mpira na inapokuwa inashambulia. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji pia ambao dirisha dogo alikuwa katika mipango ya Mashujaa FC, lakini ndo hivyo wakawa hawakufanikiwa kuweza kuwapata.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika ya Mashariki, karibu sana mwisho wa reli Kigoma, karibu kushuhudia mchezo wa Mashujaa dhidi ya African Sports hii leo. Historia inaandikwa katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa leo Jumatatu ya Mei 8, tunashuhudia mchezo mwingine wa League Championship live kupitia TV3 ndani ya Star Times. Karibu sana, mimi naitwa Tagato James Tagato, na kwa uzuri kabisa niko na mwenzangu hapa.
Mimi naitwa Fulbert Gabriel.
Haya, tahakikisha kila kitu kinakujia kwa uzuri. Mashujaa sasa wameianza mbungi. Tandika mali ile katika nafasi anayocheza Idris. Nadhani yetu ya TV3 Tanzania, ukiandika hivyo unatupata kwa uzuri kabisa. Unafanya hivyo ukipita pale utakuwa umetisha mno. Amechukua mali katikati ya uwanja na ucheza Idris Mohamed. Ameiweka kwa beki wake Shadrack. Bado tena upande wa kulia sasa Rajab. Anacheza ni upande wa kushoto ule. Ameipokea vyema Germanus Josephat, mmoja kati ya wachezaji mahiri na maridadi kweli kweli, akiwa na mabao 7 mpaka hivi sasa. Ndiye top scorer wa timu na mabao 8.
Ndio top scorer wa timu ambapo mwaka jana au msimu uliopita
Haya, katika nafasi nzuri tena, cheza mpira lakini umepita. Haya, ni mpira wa kona huo. Ameshasogea katika mpira Sweetbat. Ameichonga ndani sasa katika nafasi, gonga kwa kichwa kwenye eneo zuri, amekwenda kucheza Amani Rajab.
bado African Sports kuna kitu wanatuonyesha kuwa ni udhaifu, japokuwa hatuwezi kuzungumza moja kwa moja.
Nomano Kombo ameitupa ndani katika nafasi nzuri, cheza mlinda lango, ametoa mpira nje Hashim Musa.
Kona nzuri sana, kona nzuri sana kwa sababu moja kwa moja alipiga katika mazingira sahihi, ambapo isingekuwa umakini wa goalkeeper basi hapa tungekuwa tunazungumza habari nyingine.
Amua tu kuparaza. Haya, kona nyingine tena imepigwa ndefu, anaukimbilia mtu lakini ni kama kasi ya mpira imekuwa kubwa sana, mpira umetoka nje, utarushwa. Haya, makocha watatu ndani ya msimu mmoja.
Makocha watatu.
Na unaweza ukaona Juma Pondamali Mensa amefundisha pia Abdi Kasim Babi Baraka Unguja, unaweza ukaelewa amefundishwa na makocha wenye level kubwa kabisa ambao wamewahi kucheza kwa mafanikio nchini Tanzania. Haya, amewekwa mtu chini, ni nahodha yule Mohamed Haji, wenyewe wanamuita Demba Ba. Namna yake ya kucheza kama mshambuliaji, anacheza zaidi kama link up play. Utamuona mara nyingi sana katika eneo la mwisho la kumalizia, ila utamuona akiwa anaiweka mipira kwa ajili ya wenzake wacheze, yuko kwa ajili ya timu. Hawa ni mashabiki wenye mizuka zaidi, wakiwa wanatoka hapa hapa Kigoma. Wao swala la kutazama mpira sio issue sana, wao kwao ni hamasa ndio issue.
Furaha yao kuimba, furaha yao kucheza, furaha yao ndio hiyo. Na sishangai kuweza kuona hali ikiwa hivyo, sishangai kuona wakiwa wanacheza namna hiyo, na ni kawaida yao, ni kawaida yao mara zote pindi wanapokuja hapa, hata katika michezo midogo midogo ambayo inahusisha timu zetu mtaani.
Haya, sikiliza sasa, imechongwa moja kwa moja lakini rahisi kwake Amani Rajab. Ni hao hapo mashabiki ambao furaha yao ni kuona siku moja Kigoma ikiwa na timu ambayo inashiriki level kubwa kabisa ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Na katika kuanzia basi ni katika kuisupport Mashujaa ambayo hivi sasa ndio inawakilisha timu za Kigoma zote na ukanda wote wa kanda ya Lake Tanganyika. Haya, katika eneo la hatari sasa, Kombo cheza mpira lakini umetolewa katika hatari. Bado tena unaondoka Mashujaa sasa katikati ya uwanja, amemwacha mtu vizuri, mama we, piga pasi safi Idris Mohamed Istanbuli, piga mpira ule lakini tayari alishakuwa offside Demba Ba.
Idris Stambuli nafikiri ametokea Tanga, ametokea African Sports kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa. Amesajiliwa dirisha dogo. Hicho ndo chungu nilichokuwa nakwambia. Na sasa hivi sijajua kuna nini, lakini muda mwingi unakuta kinafuka moshi. Kama unaikumbuka Kigoma iliyotoa ubingwa mwaka 2009 ilikuwa na hali ya namna hii. Hiki chungu kilikuwepo pia, lakini haimaanishi kwamba kina lolote, ni mkwara tu.
Ila moshi utauona, we subiri tu afu uone. Ukiniuliza unatokea wapi mimi sijui, wanapika nini sielewi. Ukakuta kuna migebuka mule.
Wakati
Ama usiepo.
Hapana, mimi nafikiri ni mkwala tu basi ili timu pinzani waweze kupata homa, basi waweze kupata pressure, lakini sidhani kama kuna lolote, sababu kama kuna chochote basi tungekuwa tushashuhudia magoli, au labda mwisho wa siku, kwa sababu yote ni miji ya masultani. Tanga mji wa masultani, Kigoma wanatoka masultani pia, inawezekana kuna bato nyingine sisi hatuioni, lakini mwisho wa siku ni tutarajie kuendelea kuona mechi nzuri.
Ni bato ya mwisho wa reli dhidi ya mapenzi alikozaliwa, bato ya mikoa miwili yenye uhitaji kweli kweli. Haya, sikiliza, imepigwa moja kwa moja katika nafasi, lakini mpira ni off target. Pengine aliupania sana kwa namna ambavyo alikwenda kupiga Rajab Ramadhani Kibela.
Na nadhani mwalimu kuna sababu ya kuzungumza naye nao wachezaji wake ili kuweza kuangalia namna ambavyo wanaweza wakajenga mashambulizi katika hali ya utulivu zaidi, kwa sababu katika dakika hizi chache ambazo tumeona mchezo huu bado kuna nafasi ambazo zimetengenezwa, lakini utulivu unakosekana.
Haya, amechukua mali sasa Idris, piga pasi ile kushoto, ameicheza Rashid, amerejeshwa tena kama ulivyokuja Idris, sasa ameupokea mali iko kwake, ameamua kuirejesha. Haya, amechoma kibanda, weka mpira sasa, anakimbizana nao kwa kasi kweli kweli. Hussein Amiri amempindua mtu. Hussein Amiri weka pasi katika njia, kila amepoteza, anachukua Mashujaa sasa katikati ya uwanja, anaondoka na mali, atafanya nini Sweetbet? Mpira bado anao, umechezwa mali ile, lakini ameupoteza mpira. Alikuwa nawaza nini? Haya, Idris cheza na Sweetbet, weka upande wa kushoto sasa, Rashidi Lupatiku, Dembaba wenyewe wanamuita, lakini jina lake ni Mohamed Haji. Lupatiku na mguu wake wa kushoto amenyonga ndani, lakini bado chungu sasa kinafuka moshi kweli kweli. Ndani kuna nini sielewi, lakini unafuka moshi na wenyewe wanauchota. Wanauchota moshi ule.
Imekuwa ni kawaida yao wana mashabiki hawa kutoka halmashauri ya Kigoma, imekuwa ni kawaida yao katika mechi zao zote, na ni chungu ambacho huwa wanatoka nacho kijijini kule, na inatajwa kwamba kinatunzwa kwa mtu. Kwa hiyo siku ya mechi ndio kinachukuliwa na kuletwa uwanjani.
Ni miongoni mwa viwanja vikongwe sana vya muda mrefu, lakini vimeendelea kuwa na pitch yenye ubora wa hali ya juu. Pengine pongezi kwa watunza uwanja.
Kabisa, lakini pongezi kubwa nadhani zinatakiwa ziende kwa shirikisho la soka Tanzania TFF chini ya Wallace Karia, kwa sababu mara baada ya kupangwa kwa fainali ya Azam Sports Federation hapa matunzo yaliboreshwa.
Haya, imechongwa cross ndani katika nafasi. Chezo! Yes! Hii ndio Kigoma mwisho wa reli. Hii ndio sehemu ambapo burudani unaipata vizuri, mashabiki wamenyanyuka. Ni bao zuri kweli kweli likifungwa na Athumani Duma Ramadhani. Anakwenda kutoa na kupata pongezi kwa kile ambacho amekifanya. Kazi nzuri sana ile ikifanyika kwa uzuri kabisa. Jambo zuri linafanywa kwa uzuri na linamaliziwa pia vizuri. Bao bora kabisa liko limefungwa. Mashabiki hao wanafurahi kweli kweli. Bao ambalo limefungwa hapa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika, wametangulia Mashujaa.
Nadhani ni kitu ambacho kilisubiriwa kwa muda mrefu sana, na ni kitu ambacho tulitarajia kingeweza kufanyika mapema kabla ya hapo, kutokana na namna ambavyo African Sports walivyokuwa wamekaa sana nyuma muda mrefu, kwa sababu safu yao ya ulinzi ilikuwa haisogei kwa kasi ile, na Mashujaa alishambulia, lakini mwisho wa siku namna ya kutengeneza nafasi ya mwisho ndio ilikuwa changamoto kwa upande wa Mashujaa.
Wametangulia sasa Mashujaa, African Sports wako nyuma. Shangwe inasikika hapa. Haya, amepita na mali kwa uzuri sasa Jeremanus. Ameiweka kwa uzuri kwake Mohamed Haji. Yupo bado na mpira kwenye eneo la hatari. Mohamed Haji ameichonga ndani katika nafasi, cheza tena. Oh! Idris Mohamed Sambuli ni yeye huyo, amerejesha tena furaha kwa upande wa mashabiki wa Kigoma. Mashabiki hao wanaonyesha furaha yao, hali na morali, si tu kwa wachezaji, kwani hata mashabiki wameona. Set Tap nzuri imekwenda kumalizia Idris Mohamed Sambuli, wote kamba. Bonge moja la bao akifunga kwa uzuri kabisa Idris Mohamed Sambuli, hakuna alichoamulia Amani Rajab. Mashujaa wanaongoza tena bao lingine la pili.
Nadhani ni mpango mzuri kwa upande wa Mashujaa katika kushambulia, lakini ni changamoto ya namna ya kuzuia mashambulizi kwa upande wa African Sports. Kushambulia, unaweza ukapata picha kwamba mpaka anafika katika eneo la chini moja kwa moja kulikuwa kuna shughuli pale.
Mohamed Haji sasa ameitengeneza kwa uzuri, anajaribu kwenda Rajab Ramadhani, amewekwa chini Rajab Ramadhani, mwamuzi anasema ni nje ya 18.
Madhambi alianzia nje kwa sababu ukiangalia beki wa kushoto wa African Sports alianza kumshika akiwa nje ya 18. Kwa hiyo nadhani amechukulia advantage hiyo na ule mkwaju wa penalty, kwa hiyo inakuwa ni madhambi ya kawaida.
Nilikwambia namna ambavyo anacheza Mohamed Haji Khamis ni mshambuliaji wa mwisho, lakini tofauti kabisa anacheza na washambuliaji wengine. Namna ambavyo anacheza yeye, anatumika zaidi kama link up play, akiwa akitumika zaidi kuwafanya wenzake wacheze. Pressure yote anaichukua yeye, alafu anatupa mipira kwa wenzake.
Nadhani moja ya vitu ambavyo vinampa faida ni namna ambavyo spidi ya hawa walinzi wa African Sports.
Hili ndio bao la kwanza, lakini haya ni makosa ambayo amefanyiwa Rajab Ramadhani Kibela. Hili hapa bao la pili akitengeneza Mohamed Haji Hamis, mabao ambayo yamekuja chap chap mno. Pressure sasa ipo kwa wana kimanumanu.
Nadhani sasa pressure kwao itakuwa kubwa, na bahati mbaya sana kama watafunguka, kuna uwezekano kukawa na changamoto zaidi kwao kwa kuweza kufungwa magoli mengi zaidi, kwa sababu pia wanaonekana wana makosa mengi sana kwenye eneo lao la ulinzi, lakini pia wanaonekana hawako compact sana katika eneo lao la midfield. Ukiangalia namna wanavyocheza, unaona ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Hili kuna namna ambavyo linaweza likawagharimu kama wataamua kufunguka kwa namna yoyote ile, kwa sababu watakuwa wanaacha magepu ambayo yatawapa shida kwa upande mwingine.
Haya, mpira wa kutenga sio mbali sana, ilipo pia 18 ya mpinzani. Acha tuone watavuna nini. Mwamuzi amekwenda kuweka hatua za kimahesabu. Wachezaji watatu wako hapo akiongozwa na nahodha Hussein Amiri. Wakati huo nyuma ya mpira yupo Chambers Moses Mganda. Haya, Mganda ametupa mpira lakini kubwa sana umekwenda nje.
Ya, vipimo vyake havikuwa sahihi. Yote yanapatikana tena kwa bei rahisi sana.
Hatari kweli kweli. Haya, wameanza kutengeneza shambulizi lakini mambo ni kama amepotea. Kama ambavyo wamesema, kadri muda unavyozidi kwenda African Sports wanaanza kupoteana. Ngome imetoboka lakini inasikika.
Na hii lazima na hiyo tunasema tunatoboa ili ipate nafasi ya kupumua. Ni ngoma maarufu sana, inapigwa sana huko. Ina jina lake, baadaye nitakwambia ni jina gani ambalo ni maarufu sana kwa kule maeneo ya ukanda wa mwambao mwa ziwa Tanganyika.
Napigwa kichapo hapa, alafu kwa mbali kidogo tu kilomita kama moja hivi mbili unafika ziwani. Kilomita kama moja tu hivi unafika ziwani, unakwenda zako kupata migebuka fresh.
Kabisa. Migebuka ni moja ya samaki wanaopatikana, lakini nikwambie kuna samaki anaitwa Tanga na kuna mwingine anaitwa Nyika. Sasa ukiunganisha hayo majina unapata jina lake, utapata Tanganyika. Kwa hiyo sasa unaweza ukisikia yule
Ndio yule wanasemaga mtamu kuliko hata kuku.
huyu anaitwa Kuhe. Huyu anaitwa Kuhe, lakini huyo Tanga na Nyika mmoja ana sifa ya kupiga shoti kama ushawahi kumsikia.
Okay.
Ukimgusa kama vile umepigwa umeme
Haya sasa kwenye eneo zuri amekwenda kucheza, amekosa nafasi ya wazi mno. Nafasi ya wazi mno ameikosa Jeremanus Josephat Lutamanzira. Alikuwa ni yeye tunamlinda langoni Rajabu. Tazama, ulichopu mpira ukamkuta katika eneo zuri akitengeneza mikimbio, akajiweka kwenye nafasi nzuri, guu lake la kulia limeshindwa kuelekeza, ni kama ameumenya hivi, mpira umekwenda upande mwingine.
kabisa. Kwanza spidi yake kubwa inampa faida kwa walinzi ambao hawana spidi, na kwa namna ambavyo unaona Africa Sports kama vile upepo umekata, wanapata shida sana kuweza kukabiliana naye, na hii itaendelea kuwapa shida na wakati mgumu sana. Ikumbuka kwamba pia Jeremanus huyu ni mchezaji wa zamani wa Aigle Noir maarufu kama Black Eagle, ukiita kwa ile lugha ya wenzetu, lakini tukijua sisi kama Aigle Noir ya kutoka pale nchini Burundi.
Haya, wameanza sasa tena kucheza mpira. Mohamed amechukua mali, ondosha mpira, umetoka nje.
Ni kweli kipindi cha pili kimeanza na hakuna mabadiliko kama ulivyoona, na African Sports naona wamekuja na energy mpya, kasi kubwa. Inawezekana tukapata makubwa zaidi wakati huu ambapo kipindi cha pili kikiwa kimeanza na ikiwa ni lala salama.
Ni Mashujaa 2 African Sports 0, mabao mawili. Haya, katika nafasi nzuri amekwenda kumbabatiza mtu Mohamed Haji Hamis. Haya, mpira wa kutenga huo tena, weka setup kwenye eneo zuri, amekwenda kucheza lakini umetoka nje. Hussein Amiri, eneo ni zuri mno, aliuchukua mpira vizuri sana lakini ameshindwa kutumbukiza katika wavu. Huwezi kupata chance kama nyingi kama hii ambayo imepatikana.
Ni uzoefu pia anao wa muda mrefu, kwa sababu ikumbuke kabla ya kuja Mashujaa alikuwa Ndanda iliyoshuka daraja kutoka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Japo alikuwa haanzi mara kwa mara. Sasa nadhani uzoefu pia ni mkubwa katika michuano hii, na ndio maana leo tunaona anakuwa na utulivu mkubwa sana anapokuwa langoni.
Madhambi yamefanyika haraka haraka, wameanza mali iko kwake sasa. Saifu Bihak maucheza mpira kwa uzuri kabisa. Wallace Kiango rejesha mpira kwake Mbimbi Rafael, meitupa juu ndefu, lakini amekwenda kukataa akiucheza Asanga Stallone katikati ya uwanja. Sasa wanacheza haya, Mchembe meitupa mali na ukimbilia sasa Mohamed Haji Hamis Demba Ba amemchekecha mtu vizuri, kama anapiga hivi lakini amemkamua mtu, amewekwa chini yeye. Sasa Musa amewapa faida Mashujaa Football Club.
Mchezo unaofuata Africa Sports wako Tabora, Ali Hassan Mwinyi, ambapo nako pia ni uwanja mgumu. Kwa maana nyingine kuna shughuli kubwa sana ya kufanya kwa upande wa Africa Sports katika michezo hii ya kanda ya magharibi huku.
Bonge moja la game, mechi ngumu sana, inampaswa kupata matokeo katika mchezo huu ili ajiweke vizuri, bila hivyo anaweza kaingia na pressure sana. Haya, mpira wa kutenga katika nafasi lakini umepita bila mwenyewe. Kwa sasa Hashim Musa tupa mpira upande wa pili kwake Rashid Lupatika Hamis, shindwa ku control, umetoka nje. Watarusha sasa wana kimanu manu, mpira uko kwake Mbimbi Rafael, cheza na Mohamed, weka katika njia tena, set up, atafanya nini mtu? Ameamua kurejesha mpira nyuma. Hamis Hamiri meichonga ndani katika nafasi, gonga kwa kichwa, mebabatiza tena mtu. Haya, bado ipo, ondosha mpira kindava kweli. Shadrack Amos Ntabindi bado tena amejaribu kucontrol lakini balance imeshindikana. Haya, amerejeshwa tena mpira, chukua, lakini amenyang'anywa. Saif Bihak umerejeshwa tena kwake Harfan Baruk, kubwa sana, amepigwa katika njia, ameruka wote lakini umemfikia Hamis Hashim Musa.
Hashim Musa katika nafasi yake ya goalkeeping leo anaonekana licha ya changamoto ndogo ndogo, lakini hana presha kubwa sana au hana kashikashi nyingi sana ambazo ameweza kuzipata kuanzia kipindi cha pili kimeanza. Kipindi cha kwanza tuliona kashikashi moja, lakini sasa hivi tunaona yupo salama sana, na inawezekana pia hii ni kwa sababu ya presha ndogo sana ambayo African Sports wanapeleka katika lango la Mashujaa, hali ambayo pressure inakuwa ndogo na utulivu unaendelea kuwa mkubwa, na hata kasi walioanza nayo ambayo iliyofanya viungo wa chini na Mashujaa waendelee kufanya makosa mengi, sasa hivi tunaona kama kadri muda unavyokwenda kasi ile inapungua. Kwa hiyo
Mashujaa 2 African Sports 0, bado unawapa nafasi nzuri ya uongozi mpaka hivi sasa Mashujaa wenyeji wa mchezo, mabao yakifungwa na Athumani Dunia Ramadhani pamoja na Idris Mohamed Istambuli. Kibira katika YouTube channel yetu pia mechi iko live, na naona pia wale ambao wanatuandikia, nimemwona Abdai akiandika anasema ongereni, lakini pia Jasim Nath ameandika akiwasema nawapongeza Mashujaa wazidi kupambana, lakini pia ameongeza akiandika mashabiki nimewakubali, hata sisi pia tumewakubali. Haya, imechongwa ndani, rejesha tena mpira ule, jaribu kucheza African Sports, mali iko kwake Hamisi Hamiri, piga pasi katika njia sasa ile, atafanya nini? Wallace Kiango jaribu kuchekecha, ameiweka cross ndani lakini ameikataa. Sasa Shadrack Amos Ntabindi amechukua tena Mashujaa, haya amepoteana, Setup ile imewekwa, menyang'anywa mtu. Mpira amechukua sasa Mashujaa tena, weka mali upande wa pili, anajaribu kuchekecha, amepita na mpira ule, lakini amepokea Bugdha, amechukua wana Kimanumanu African Sports. Boli inaendelea hivi sasa, imekuwa ni piga ni kupige, yani wakichukua wao, zimepigwa zile pasi tatu murwa kabisa, 1-2. Hakuna anayetaka kukaa na mpira sana kwa upande wa Mashujaa, wanachokifanya ni 1-2, wanacheza, hamna mtu anayekana sana na mali.
Kikawaida
Umivu. Mpira unaendelea, amechukua sasa Hamisi Hamiri, piga tena pasi, wana Kimanumanu ni kama amenyanyuka hivi katika kipindi hiki cha pili. Piga pasi upande wa pili, mali imefika kwake Mbimbi Rafael, anaingia Mbimbi Rafael, Mbimbi amembabatiza mtu Mbimbi Rafael. Wamechukua sasa Mashujaa. Haya, wanaondoka wao, shambulizi la kushtukiza, amepigwa 1-2 katika njia sasa, amesogezewa mtu, hata ukuta itakuwaje? Haya, amempindua mtu vizuri katika nafasi, bado tena mali anayo, ni yeye huyo Jermanus, cheza mpira bado tena, nampindua mtu tena, Idris Mohamed Stambuli katika nafasi, Stambuli tena bado mpira nao, 1-2 imekubali. Stambuli cheza na Jermanus, mpira nao Jermanus, 1 2 3, amelazimisha kuweka cross ndani, ishia kwake Amani Rajab.
kosi nyepesi ambapo nafikiri naamini mimi alitakiwa kutulia zaidi na kutoa mpira ule nje ya eneo la 18
Soko ya kila aina pia inaonekana hapa. Mabadiliko kwa upande wa kikosi cha Mashujaa, namuona Njete yuko hapo. Njete anajiandaa kuingia, lakini sio yeye tu.
pamoja na Danford Kaswa Moses.
Haya, mabadiliko bila shaka, anayekwenda nje ni Mohamed Haji Hamis, nafasi yake anachukua Njete, lakini pia mfungaji wa bao na mchezaji ambaye ameweka assist anatoka nje, nafasi yake
Dunia Lwenge.
Athumani Dunia Ramadhani anatoka nje, nafasi
Athman Dunia Ramadhani
Mabadiliko mengine kwa upande wa Mashujaa FC, jezi nambari 39 Danford Kaswa anatambulishwa uwanjani akichukua nafasi ya Mohamed Haji Hamis,
yake anaingia Danford Kaswa Moses. Amekuwa na mchezo mzuri sana Athumani Dunia Ramadhani akifunga pamoja na kuassist.
kabisa alikuwa na mchezo mzuri sana, kasi nzuri, lakini pia hata aliyeingia naye Njete ni aina ya wachezaji ambao wana spidi kubwa sana, kitu ambacho pia bado tofauti yao ni utulivu wanapokuwa katika eneo la hatari.
jezi nambari 14.
Tembaba pia amekwenda nje, maarufu hivyo, lakini anafahamika kwa jina ambalo amezaliwa nalo ni Mohamed Haji Hamis, naye pia amekwenda nje, nafasi yake akichukua Danford Kaswa Moses. Mbimbi Rafael cheza na Saif Bihak, Mbimbi tena piga pasi ile imepotea, haijafika vizuri. Haya, wanaondoka sasa African Sports, amechukua na kitambaa chake Jermanus Josephat, ameicheza mahali ile katika nafasi, Jermanus amepaisha. Jermanus Josephat amepaisha katika nafasi nzuri sana, yupo chini hoi, haelewi ye mwenyewe, hajui nini ambacho kimetokea.
Nafasi ya wazi sana, nafasi ya wazi sana yeye. Nadhani ilikuwa ni kuchagua basi aweke wapi. Ilikwenda ye mwenyewe ndo alitengeneza shambulizo hilo kwa mara ya kwanza akaiweka mbele ya Danford Kaswa. Kaswa akairudisha kwake. Kwa hiyo ilikuwa ni utulivu tu ambao alikuwa itakiwa achague aweke wapi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, kapaisha tena kapiga mbali kabisa lango.
Waswahili wanasema mwonja hasali haachi kuonjaonja. Acha tuone kwa kukosa hii na jaribio na namna ambapo amekaa pazuri sana, atajitafuta tena. Acha tuone Jermanus. Haya, wanaondoka wana Kimanumanu, lakini amekataa beki wa kushoto ule Rashid Lupatika Hamis, mpira umekwenda nje, watarusha tena wana Kimanumanu. Ni mwendo wa kubadilishana tu, huyu akishambulia na huyu naye anashambulia. Mbimbi Rafael amepiga pasi ndani, amekataa mtu. Haya, amerudisha mpira lakini ameuondosha Asanga. Amepigwa ndefu sana ile anaokimbilia Jermanus. Amekuwa wa kwanza mlinda lango Amani Rajab akiweka mali katika deep freezer na imepoa.
Utulivu mkubwa sana, utulivu wa hali ya juu sana kwa goalkeeper.
Kwa Mashujaa FC, jezi
Ni Chembe Moses Maganda Anaingia sasa Andrew Robert Joseph.
Robert
42.
Haya, ameingia tu na ameiweka setup katika nafasi, cheza mpira lakini umekwenda nje kidogo sana. Akitaka kutumbukiza mpira Njete mwenyewe anajilaumu, nafasi nzuri sana ile ameikosa. Ni Danford Kaswa Moses yule ameshindwa kumalizia nafasi ya Andrew Robert Joseph. Sasa naelewa kwa nini ameingia. Umeweza kuona umakini wa kutumbukiza mipira ile ambao upo katika umaridadi wake. Tazama, alimkamua mtu vizuri, akamkamua tena, akaiweka kwa mguu wake wa kushoto, lakini ameshindwa kutumbukiza Danford Kaswa.
Ishakuwa offside na kibendera cha line tu kule kilikuwa kiko hewani tayari.
Anaondoka na mpira sasa, amepita kwa kasi kweli kweli, anafanya nini na mali ile? Acha tuone. Kina amekataa.
Shedrack Ntabindi, mlinzi wa muda mrefu sana ndani ya Mashujaa FC akiwa ana miaka zaidi ya miaka 6 sasa, akiwa anakitumikia kikosi hiki.
Haya, mrejesho wa mpira ule kwake Amani Rajab, ameamua kuitupa kubwa. Cheza tena kwa kichwa, bado tena gonga mali ile katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kucheza na kuondoa Shadrack Amos Ntabindi. Anaonyesha ukomavu wake katikati ya uwanja, anacheza African Sports, wana kimanumanu, amenyang'anywa mpira, amechukua sasa Mashujaa, amebabatizwa mtu, mali na kwenda nje, utarushwa sasa kuelekezwa katika lango la Mashujaa huko huko, kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi. Mguso wa mwisho ulitoka kwao Mashujaa, utakuwa mpira wa kurusha sasa. Chukua mali sasa, Saif Bihak na rasta zake, ajitahidi kweli kweli kucheza, anaonekana
Anagawa upendo sana, anagawa upendo sana, anagawa upendo, lakini licha ya upepo kukata kwa baadhi ya wachezaji wenzake, lakini bado pia huoni ule uwiano wa timu hii ya African Sports. Unauona uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja
kabisa. Ziko nyakati unamuona mchezaji namna ambavyo anacheza, moyoni tu mwenyewe unajisemea kwamba hastahili kuwa kwenye timu ambayo inapoteza.
kabisa kabisa, akiwemo yeye kiungo midfield huyu Seif Bihak.
Kwa performance, yes, Saif Bihaki kazi anayoifanya, kuna wakati unaweza kusema hastahili kuwa katika timu ambayo inapoteza mchezo kwa siku ya leo. So far so good kwa upande wa Mashujaa, wanaongoza mabao mawili, acha tuone. Haya, Robert ameitengeneza kwa uzuri, bado katika nafasi, Jeremanus weka mpira katika nafasi. Oh! Ni pasi ya upendo, limekuwa bao bora sana, akifunga kwa uzuri Danford Kaswa Moses. Ya kwanza alipoteza, lakini hii ya pili amekwenda kutumbukiza vizuri. Burudani sasa, haya anapiga mayenu. Danford Kaswa Moses amekwenda kumalizia vizuri kabisa, utulivu wa kutosha sana, akizitikisa nyavu. Bao zuri kabisa likifungwa hapa katika uwanja Lake Tanganyika. Ni tatu sasa.
Magoli na hiki ndo kilichokuwa kinahitajika kuanzia mapema kwa upande wa Danford Kaswa, kwa sababu ukiangalia namna alivyochukua mpira ule, kauchukua katikati ya miguu ya mlinzi huyu wa African Sports, jezi nambari 25 Aidan Yesaya.
Aidan Yesaya, tazama namna ambavyo alipita na mpira kwa uzuri kabisa. Germanus Josephat, pasi ya upendo akautuliza vizuri Danford Kaswa Moses, tuliza na kutumbukiza vyema kabisa. Hakuna ambacho aliambulia Aidan Yesaya wala mlinda lango Amani Rajabu, wote wameshtukia tu nyavu zikitikisika.
FC 3, African kutokea Tanga 0.
Ya, ni kweli kwa sababu ukiangalia hata nafasi ya kwanza aliyoikosa ilikuwa inahitajika utulivu kama huu ambao amekuwa nao sasa hivi. Ulikuwa unahitajika utulivu kama huu ambao amekuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo utulivu kama ungekuwepo mkubwa kwake yeye, ingewezekana ingekuwa goli lake la pili. Kwa Jermanus pia vivyo hivyo, kama utulivu wake ungekuwa mkubwa, inawezekana naye pia angekuwa na magoli hata mawili. Kwa hiyo tungekuwa tunaongea mambo mengine, lakini mwisho wa siku mpira wa miguu unakuwa na matokeo ya ajabu sana au unakuwa na mambo ya ajabu sana. Jana tulimuona Chama nafasi kadhaa kakosa nafasi. Kwa hiyo leo hii au ni akina nani? Kwa hiyo ndio hivyo. Utulivu ukikosekana wakati mwingine bahati, ingawa wakati mwingine watu wanaweza sivipe kipaumbele sana, lakini bahati wakati mwingine huwa ina nafasi yake kwenye mpira.
Kukosa nafasi sio issue, lakini kuwa na utulivu na kupata kila nafasi ambayo unatengeneza ndio inatofautisha kati ya mchezaji na mchezaji bora. Nataka kujua tofauti yao, basi ni katika maeneo kama hayo, unapata nafasi ngapi na unazitumiaje, ndio tofauti ya mchezaji na mchezaji bora. Haya, imepigwa pasi, amekataa kiungo Sweetbat.
Kuna bao lina jina lake. Oh, amekwenda kuingia vibaya lakini amekwenda kuchukua vizuri kabisa, bado tena mali anayo Andrew, kina amenyang'anywa. Kombo sasa kwenda kucheza mpira umetoka nje. So far so good, licha ya kwamba ametoka nje, lakini performance ya Athumani Dunia Ramadhani ya kipindi cha kwanza inaendelea kumfanya kustahimili kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi katika mchezo wa leo. Bila shaka hata hiki ambacho amekifanya Idris Mohamed Istambuli sio mbaya.
Ya, alikuwa katika ubora mkubwa sana Dunia alikuwa kwenye ubora mkubwa sana kwa kile ambacho amekifanya kwa siku hii ya leo. Pace kubwa sana nzuri, spidi, akitengeneza nafasi na kufunga goli moja. Si kitu kidogo, si kitu kidogo. Amesajiliwa dirisha dogo akiwa majeruhi. Kwa hiyo ni moja ya mechi zake chache sana ambazo amecheza hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo inawezekana hata yeye mwenyewe hakulitarajia siku hii ya leo.
Kwa namna ya kipekee na kwa shukrani za dhati, tunapenda kuwashukuru wanakigoma wote walioweza kushiriki nasi kufanikisha mchezo huu wa Sport na Mashujaa ambao unaelekea kutamatika.
Haya, dakika nazo zinazidi kuyoyoma kweli kweli, muda unazidi kusogea.
Tumebakiza mechi moja dhidi ya Mbuni FC kutokea Arusha, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi tarehe 13
Yuko chini Rashid Lupatika Khamis.
Mwenyekiti wa zamani wa Mashujaa FC hapa ananitumia ujumbe, anasema anatupata vema akiwa Iringa.
Mei 2023. Tunaomba
Huyu ni Meja Abdul Tika.
Haya, katika nafasi nzuri tena ameweka setup nzuri, lakini haina mtu na ukimbilia sasa Andrew Robert, lakini mpira umetoka nje. Tunafika mpaka huko.
Kabisa kabisa, anasema yupo Iringa, kwa hiyo anaendelea kutupata vizuri sana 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 sana.
Haya, chochote kitakachoendelea, kumbuka kama wataondoka na matokeo hivi, basi Mashujaa wataenda kuingia dhidi ya Mbuni wakiwa walau na faida zaidi, na inawahitaji mchezo wa mwisho pia wapate matokeo ili wajiweke vizuri.
Kumbuka kwamba dhidi ya Mbuni kule mkoani Arusha Mashujaa alikufa goli 4.
baada ya mechi hiyo rasmi.
Kwa hiyo pia nao unakuwa mchezo wa kisasi mwingine kutokana na matokeo hayo, na ikumbukwe walipoteza michezo takriban mitatu mfululizo ukiwemo mchezo wa Africa Sports kutoka Tanga, na mchezo mwingine ilikuwa ni huo wa dhidi ya mchezo mwingine no, mchezo mwingine.